Demu wa Facebook mmekuwa na nyinyi YouTubers, mmekuwa naye miaka yote. Mlikuwa mnakuja Zandani Street mnafuatana na demu wa Facebook anawabebea kamera. Mimi ndo nikamwambia huyu mtoto mbona ako sawa? Huyu mtoto simsupport. Akatoka hivyo kidogo kidogo tumeanza naye akachukuliwa na Obinna. Sasa Obinna anakuwaje mbaya? Sasa alipata Obinna penye amekaa. Mwache kuwa na roho safi, sio watu wanasema wale ni wasanii wenye pia walitamani kuwa na Obinna, wametamani opportunity, wameshindwa, wanachukua tena pseudo account wanaenda kuongea. Kwa vile mna wivu, mnaona Obinna anakuwa successful kuwashinda. So usiseme watu wanaongea, sema sisi wenye ni oppositions ambao sisi ni ma YouTuber tunasikilia Obinna wivu anakula upepo kutushinda, ndio tunaongelea. Mafans wako fiti, wana enjoy nini, na ndio maana wana subscribe, wana like.
A very warm welcome to online media. My name is Duncan Jamal and of course I am with Blessy.
Beka Africa, yeah.
Exactly. So hapa katikati tuko na the president mwenyewe, msemaji wa mtaa, msemaji wa president.
Baba la baba.
Yani 2, 3 years kwa industry tangu apate hii cheo yake haja reduce. Hebu tumsalimie tujue anaendelea aje.
Mungu anasaidia, Mungu ni mwema kila wakati.
Yeah.
Unajua sisi kawaida tunasema kwanza kama Waislamu tunasema salamu alaikum, alafu Wakristo tunasema Bwana asifiwe. Mambo inazidi kusonga mbele. Yeah.
Tuko wapi Cassypool?
Tuko of course, tuko Uhuru Gardens, tunaadhimisha kitu inaitwa Africa for Haiti, I mean Harmony for Haiti concert ambayo tumejumuika kwa pamoja together with the Minister of Foreign Affairs, Minister of Interior, kwa kukuja pamoja na stakeholders tofauti, of course the NGOs, na kila mtu amekuja kuhakikisha kwamba tuko na amani na mandugu zetu pale Haiti. So tumekuja tu kufahamisha watu ya kwamba tunataka kushare culture ya Haiti na Kenya. Unajua we share a lot of things with Haiti. Unaona Haiti kama pale Lamu, ukiangalia mazingira ya Lamu ni sawa tu na mazingira ya Haiti. So wale ni mandugu zetu kule wamepata changamoto ambao sisi wote tunafahamu, lakini kama mandugu zetu wa Afrika ni juhudi yetu kusimama pamoja nao wakati huu na kuhakikisha kuna amani pale Haiti.
Naam.
Yeah.
Cassypool, tuanze tubaki hapo Haiti kidogo.
Yeah. Yes.
Pale tuliona president alitoa polisi akawapeleka huko polisi wetu.
Yes. Yes.
Wewe uko na maoni yapi? Because kuna watu ambao walikuwa wanasema si vizuri yeye kufanya.
Yes. Yes. Chukua mic ya mshikaji ameingia. Naweza kusema hivi, naweza kurudilia na niseme hivi.
Yeah.
Tusikuwe watu wenye tunaongea vitu ambazo hatuzijui. Kwa sababu leo hii tuko na matroops Congo. Why you not talking about the troops in Congo? Why you not talking about matroops ambao wanaweka peacekeeping kila kona? Ni juhudi yetu sisi kama Wakenya, na tunapenda nchi ya Afrika na pia Waafrika wenzetu ambao wako upande hiyo ingine, kuhakikisha wakati kuna shida kwenye nchi zao, sisi tunatoka tunawasaidia. Kwa sababu unaposaidia ndugu yako, kesho pia utakuwa na shida na utasaidiwa. Hatusemi ya kwamba kutakuwa na vita Kenya, no, hatusemi hivyo. Lakini tunasema kwamba Mungu akutubariki na amani. Mbona sisi tusisaidie mandugu zetu kuregesha amani? So hizi zote ni political. Unasikia mtu anaamuka anaanza kuongea, oh, mapolisi pale Haiti wanapitia changamoto, hawalipwi. Ila hali tunaona IG anasimama anasema kwamba mapolisi wamepokea mshahara wao. Tunaona mapolisi walalamiki. So hizi zote ni porojo na ni mambo ya kawaida ambao wapinzani wanaweza kutumia kutaka kuhakikisha kwamba wanatumia ndo wapate political mileage. But I can assure you guys ya kwamba maaskari wetu wamefanya kazi mzuri. In fact, watu wa Haiti wanatamani sana wakae na maaskari wetu kwa sababu amani imerudi pale Haiti na watu wanazidi kuni, they are doing great job. Na very soon nataka niwahakikishia kwamba nitakuwa naenda Haiti kuenda kukutana na maaskari wetu, tufanye nao sherehe kidogo, tuwaoneshe vile wanaendelea. So hizi maporojo na maneno za wanasiasa ambao wanataka kutake mileage kupitia serikali, tunasema nyamazisheni mdomo. Tunafanya kazi na kazi ni ya kwamba tunahakikisha mandugu zetu wamepata amani popote walipo.
Naam, mchao wa rais, kumekuwa na vitu mingi ambayo ime happen hii Kenya the past 2 weeks.
Yes.
First of all ni story ya Obinna.
Yes.
Yeye pale watu wamesema oh, ana create many YouTube channels na anaangalia watu.
Yeah. Yes.
Wewe kama msemaji wa industry una yapi kwa Obinna?
Yes. Yes. Mbona nyinyi msiende ku create YouTube channel nyinyi mingi? Mbona yeye akicreate mnaongea?
Mtu aje wewe kama YouTuber, kama mtu yote, hakuna mtu amekukataza usicreate YouTube channel 6 7 8 9 10. Muache hizi wivu zenye tunakuanga nazo sana sana mandugu zetu wa Afrika. Tuna wivu fulani ya kwamba mtu akifanikiwa mnataka kuongea kuhusu channels zake. I don't see the reason why I should talk about channels za Obinna, na wakati Obinna alikuwa na hustle akitoka chini akijenga brand yake, hakuna mtu aliongelea kuhusu maneno yake. Wacha Obinna atengeneze channel 10, wewe kama ni YouTuber tengeneza yako channel 10, wacha kuwa na roho za husda. Na ndio siku zote mimi huwaambia kwamba adui ya msanii sio fan, ni msanii. Adui wa YouTuber sio fan, ni YouTuber. Watu wenye wanaongea hawa ni nyinyi ma YouTuber, mmeweka ma accounts zenu fake pseudo, mnaenda kuongea na mtandike kwa vile mna wivu, mnaona Obinna anakuwa successful kuwashinda. So usiseme watu wanaongea, sema sisi wenye ni oppositions ambao sisi ni ma YouTuber tunasikilia Obinna wivu anakula upepo kutushinda, ndio tunaongelea. Mafans wako fiti, wana enjoy nini, na ndio maana wana subscribe, wana like na wana tick. Fanyeni muombe Mungu pia nyinyi mfike hiyo level, wache kusema watu wanasema mafans wako sawa, mafans wana enjoy. Ni kama siku za zile zingine, oh Cassypool apendwi na mafans, mbona anatamba, mbona anakula upepo, mbona anakula pipa? Wangapi wenye wako huko nje wakuli pipa kunishinda? Ni ya kwamba ni wivu tu. Cassypool haimbi, Cassypool afanye chochote, na sasa hii schedule yangu imejaa. Niko jana naenda Berlin, Germany, nitakuwa Tanzania, nitakuwa Haiti, nitakuwa naenda USA. Ni wivu tu ya wasanii wengine wenye wamekaa underground siku mingi na roho yao chafu ndio inafanya watoke. Ndio wanaongea. So msiongee kuhusu mafans. Ni nyinyi ndio mnaongea, mko na masudo account tunawajua.
Okay, tukiwa hapo papo hapo kwa Oga Obinna, watu hapo nje wanasema eti oh, Dem wa Facebook watakosana very soon and anatumiwa.
Ndo mnaomba, ndo maombi ya kila mtu mwenye ako na roho chafu, roho ya husda, roho mbaya. Na nawaambia kila mtu mnafaa msilimike, ndo roho ya husda mko nazo ni roho mbaya chafu chafu, zile roho chafu chafu za warogi, za wachawi. Mungu akifungua macho yenu ya tatu mtajua binadamu. Hata Mungu akifungua macho ya tatu akuwekea hapo uone huyu, utaona unamuona tofauti huyu. Watu wana roho mbaya. Demu wa Facebook mmekuwa na nyinyi YouTubers, mmekuwa naye miaka yote. Mlikuwa mnakuja Zandani Street mnafuatana na demu wa Facebook anawabebea kamera. Mimi ndo nikamwambia huyu mtoto mbona ako sawa? Huyu mtoto simsupport. Akatoka hivyo kidogo kidogo tumeanza naye akachukuliwa na Obinna. Sasa Obinna anakuaje mbaya? Sasa alipata Obinna penye amekaa. Mwache kuwa na roho safi. Sio watu wanasema, wale ni wasanii wenye pia walitamani kuwa na Obinna, wametamani opportunity, wameshindwa, wanachukua tena pseudo account wanaenda kuongea.
Na za ndani.
Tunawacheka, tunawacheka. Yaani ni chuki. Unajua saa hii watu wenye wanaongelewa ni Obinna, demu wa Facebook, of course Mzito Cassypool ndo wanaongelewa. Watu wenye wanatamba shehe. Wewe ulikula upepo lini mwisho? Wewe alikula pipa lini mwisho?
Every day.
Wewe ulikula pipa, wewe ulikula pipa wewe? Na kupeleka Tanzania ukule pipa mara moja kwa vile ni mtoto wa kike. Wewe utabaki wewe ni mtoto wa kiume.
Okay, tukiongelelea upepo, wewe umekuwa ukitembea na Gospel One, na mambo ya gospel ukiwa pale na rafiki yako.
Yeah. Yes. Yes. Siongelei gospel music. I'm not a Christian. I'm a Muslim. Why should I talk about gospel music? Mimi nilisilimika, so umejua? So naongelea kuhusu Gospel One, kuhusu Guardian kwa nini? Guardian anafanya muziki ya gospel, tunamuombea kila laheri, tunamuombea apande juu, azidi kupanda, but don't talk about gospel. I'm a Muslim. Why should I talk about gospel music? Don't talk about, tuache hiyo.
Because wewe ndio msemaji. Now,
Wacha hiyo, mimi ni Muislamu mimi.
sawa.
Niulize kuhusu vitu za Kiislamu.
Sawa.
Imani yangu ni ya Kiislamu. Mimi sio imani ya Ukristo. Unapata point? Nilitoka Ukristo nikakuja Uislamu.
Yeah.
Nimewawachia huko Ukristo, tafuteni wasanii wa Kristo huko waulize maswali
Now,
So wewe na Benasila amko?
maswali mengine. Mimi na Bani Asila tutatembeaje na yeye? Mimi nilikuwa na Bani Asila kama bado mimi Mkristo, mimi ni Muislamu, tutatembeaje na mtu wa gospel? Mimi ni Muislamu shehe. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Oh, Muislamu mwenzangu huyo ndugu yangu. Muislamu mwenyewe mkubwa sana. Kuja usalimie watu kwa media. Huyo msanii mkubwa sana, waambie.
Ji,
Tusalimiane kwanza, imekuwa muda mrefu bro.
Nafurahia shehe. Nafurahia shehe. Ona furaha ambao Waislamu wako nayo. Simama hapa hivi ndio sasa wakuone. Huyu ndugu yangu wa Kiislamu huyu. Unaona vile tunapendana? Salamu alaikum, wa alaikum salam. Tunasalimiana, tukitoka hapa ananipea maokoto. Tuko hivyo, tunaishi kwa amani. Uislamu raha.
Za Starehe tu.
Uislamu raha. Sio ati wao nilichoka huko, nilipewa kwa shida, nilipata shida huko kwingine.
Bro, karibu bro.
Hai tuliumi tangu unaona kala vile niko tangu nilikuwa Muislamu. Unaona ngozi yangu mtoto wa kike. Wewe unajua hata sifai kusalimiana naye. Kwa vile sitaki kuwa na
Oh, Cassypool.
vitu ambazo nini watoto wa kike hawaruhusiwi kusalimia.
Cassypool. Hapo kwa kusema maokoto inamaanisha kumekuwa na za ndani kwamba Bani Asila alikutoka.
Yes. Yes. Bani Asila ananitokaje na mimi ndo nilimuingisha mjini? Mtu sasa unaona hiyo ndo wivu wako nayo.
Sisi.
Wao wamekaa hapa town hawajaipelekwa Europe. Cassypool ameingia Europe 9 countries, inawauma.
Si ati watu wengine. Bani Asila ananitokaje? Bani Asila nimekuambia, Bani Asila anaimba gospel music. I'm Muslim bro, acha kunitafuta na maneno. So usiniongeleshe kuhusu Bani Asila, usiniongeleshe kuhusu gospel artist.
Za mwisho.
I don't talk about gospel artists. I don't know about gospel bro. I'm Muslim.
Oh yeah.
Talk
Yeah.
Haya,
about Muslim.
Now,
Eh.
haya.
bado kuna swali moja hapa.
Yes, yes.
Pale last week kumekuwa na kitu ambayo imetrend sana.
Yes.
Pritty Vishy aliingiliwa na Pastor Ben Kiengei.
Yeah. Yes.
Now, alafu after a few days waka meet and then ikakuwa ati ilikuwa ni quickie.
Yes. Yes. Yes.
Wewe kama
Bado tunarudi pale ya kwamba umesema pastor nani?
Kiengei.
Sasa mimi siongelee wa Kristo bro. Niulize kitu kingine. Ingine tena.
Tumeona pale Nyeri watoto wamekufa more than 17 sababu ya moto ambao uliotokea.
Yes.
Uko na lipi la kusema hapo?
Naomba unajua dini ya Kiislamu inasema kila nafsi itaonja mauti na kila mtu ameandikiwa. Wewe kuzaliwa kwako vile tu ulipatikana kwa tumbo, vile tu ulipatikana kwa tumbo miezi kama siku yenye unapatikana hivi Mungu alijua, na after 4 months malaika akaanza kuandika historia yako vile utaishi duniani. Maneno ya Mungu hatuwezi kuongelea. Ndugu jamaa pamoja na marafiki, wazazi wa watoto ambao walipoteza maisha, tunawaambia pole kwa kupoteza wapendao. Wao ni watoto kama watoto wetu. Jambo ambalo imefanyika pale sio jambo ya kuongelewa, ila tu ni kusema ya kwamba tukuwe na measures ambao tuna put in place, tusipoteze maisha ingine kama hiyo. Mimi ni mzazi, mwenzangu hapa ni mzazi, tunaongea kama wazazi. Kupoteza mtoto sio jambo la kucheza. Umechukua mtoto umempeleka shule from form 1, from class 1 up to form 4, up to form 3, then unapoteza maisha. So mimi nasema Mungu aiweke roho yao pale pema peponi.
Cassypool, ule umeingia kwa chama leo, hebu tuambie mavazi yako leo inamaanisha nini? Yani nimesikia ukiwa
Hii tu ni outfit tu. Yaani hii ni outfit nilikuwa natoka asubuhi kwa nyumba yangu na nikaona kuna viatu moja kale nililetewa na mshikaji wangu kutoka Ulaya, Tommy Hilfiger, nikaona nipiga gani, nikapiga luku kutoka juu mpaka chini.
Alright.
Mbona pesa zinaingia? Mbona milango zinafunguka? Mbona tunakula pepo, tunakula pipa, maisha yanakuwa mzuri, afya mzuri, tumepimwa hatuna diabetes, tuko sawa. Sisi tunakula upepo ndugu yangu. Tuna hela ndugu yangu, alhamdulillah, alhamdulillah. Dini ya Kiislamu mzuri nakwambia, tangu niingie dini ya Kiislamu sikosangi hela kwa mfuko ndugu yangu. Ai, nilikuwa naumia. Wewe unakumbuka tukiumia ndugu yangu? Tumekaa juu ya mawe ndugu yangu. Asalamu alaykum mwana. Wa alaykum salam. Alhamdulillah.
Haya, sawa, maoni yako ya mwisho please.
Before maoni yake ya mwisho, kuna kijana mrefu sana ametokea hapa Kenya ambaye anaitwa Brad Goliath and fame yake imekuja kwa haraka sana.
Yes. Yeah. Yes.
Uko na lipi la kumwambia?
Ni kumwambia kwamba unajua we are not supposed to advise Bradley. Na watu wenye wako pale mitandaoni wana advise Bradley wawache ku advise Bradley. Siku yenye Bradley alikuwa anakula maisha magumu wakukua. Unajua some of us mtu wache tukikula maisha tunajua kuishi na tunajua kuteseka. Kama wewe hujai kugonjeka nyumbani kwenu mpaka malaria ukatapika yellow, usini advise mimi. Kama kwenu hujai kuwa na umbwa mkakutana nao kwa matanga, imeenda kutafuta chakula, umeenda kutafuta chakula kwa matanga, usini advise. Kama hujai fukuzwa kwa shule, ukaenda pale nje, ukasimama pale nje, ukangojea mwalimu akatoka kwa class ndo ukarudi, don't advise me. Unapata hiyo point? Kama hujai rudi lunch nyumbani ukapata babako na mamako anaangaliana, hakuna kitu ya kukula, unarudi shule bila kula kitu, usini advise. Wacha kuni advise. Kama hujai kufukuzwa na mwanamke kwa nyumba Nairobi na paper bag saa 8 ya usiku, usini advise. Kama hujawahi kuwa auctioned mpaka poti ya mtoto wako ikabebwa, mtoto analilia poti, don't advise me. Sisi tumekula maisha, tumeishi hoteli Ngara, tumefungiwa manyumba, usitu advise wewe mtoto mjinga mpumbavu. Sisi tunaishi maisha yetu, tukianguka tunaanguka, tunajua kuteseka, tunajua kuishi. Uislamu raha ndugu yangu. Sasa kwa Uislamu sasa tuteseke.
Kama umemalizia pale kwa watu wako, fans wako waambie
Mafans, na mafans sana.
wengi sana wanakutambua.
Tunasema tu Mungu ni mkuu. Na mafans wangu, ingieni dini ya Kiislamu, ni dini mzuri.
Alright. Thank you sana Cassypool.